Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya makatibu wakuu wote wastaafu, angalau dakika moja.
Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wote, tukizingatia itifaki na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nakushukuru sana kwa heshima hii ndugu mwenyekiti. Niseme mawili. La kwanza, nataka niwaombe wajumbe wa mkutano mkuu, tutakapopiga kura tumpe mgombea wetu kura zote bila kuharibika, bila hapana, ili apate faraja, apate nguvu ya kuweza kuliongoza taifa letu. Pili, ndugu mwenyekiti, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Nataka niwaombe wana CCM tufanye kazi kubwa ya mshikamano, tufanye kazi kwa kujitolea, kwa bidii, kutafuta kura za mgombea ndugu John Pombe Magufuli, kutafuta kura za wabunge na madiwani. Hakuna uchaguzi ulio mwepesi. Nimemsikiliza jana mwenyekiti akisema tusidharau uchaguzi. Uchaguzi ni pale kura zinapohesabiwa na kutangazwa mshindi. Lakini sina mashaka hata kidogo kwamba mgombea wetu ndugu John Pombe Magufuli atapata kura kuliko walizopata mara nyingi zaidi ya zile za 2015. Tutapata wabunge wengi zaidi na tutapata madiwani wengi zaidi. Mwisho, ndugu mwenyekiti, nimeona watiania wa ubunge na udiwani wengi sana. Kuna jimbo moja nimeliona la Rorya, watiania wako 60. Nataka niwaombe, hatimaye tutamteua mgombea wa Chama cha Mapinduzi hata tukiwa 100. Na waomba tuzike tofauti zetu, tuwe na mshikamano, tukiweke mbele zaidi chama kuliko mtu. Sina shaka hata kidogo, mwenyekiti, utashinda kwa kishindo, kwa sababu kazi uliyoifanya inajisemea yenyewe. Umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, na sina shaka miaka 5 ijayo umejiandaa kufanya kazi kubwa zaidi. Na utakia mkutano huu kila la heri na kutakia ushindi mzuri, na nawatakia wagombea wetu ushindi mzuri. Asanteni sana.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Kinana. Tuna dakika chache kama 2-3. Kuna marais wastaafu hapa watatu. Niliona nichague Mzee Mwinyi ambaye ni mzee kuliko wengine hawa wawili. Mzee Mwinyi wakusikie sauti kidogo.
Pinzani tena habagui.
Mheshimiwa Rais wa mkutano huu na Rais wa nchi hii, alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kusema, najaza ili ombwe iliyopo.
Na kusikiliza hayo tutoambiwa na tulokwisha kuyasikia. Mimi nawaomba wenzangu, nyinyi tuliokutana hapa na wana Tanzania nzima pamoja na wapinzani, sote tumeshuhudia kuwa tokea rais wetu tulionaye ameshika nchi hii kwa kipindi cha kasoro ya miaka 5, kafanya mengi, kafanya mengi makubwa, kafanya mengi mengine ya ajabu. Sijasikia nchi isokuwa na hela kuweza kununua ndege 11 kwa pesa za ndani. Sijasikia nchi masikini ikathubutu kulishughulikia haya anayoshughulikia. Maneno mengine ni yasahau, ni yasahau pamoja na goji la Sigla. Yaani ule muujiza. Tumekaa na uwezekano wa kupata umeme nchi hii kwa miaka mingi. Tumetishika na kuligusa Stiegler's Gorge. Rais wetu hakuliogopa, kalishughulikia, na karibu tutakuwa mabepari wa umeme. Sasa tunafanyaje? Mimi mtu mzima sasa, maneno yangu mengine mahali pake kudhaniwa ndoto za uzee. Vinginevyo, kwa kuwa mcheza kwao hutunzwa, ningetaka mambo mawili: moja kwa hakika na la pili ya kufikiriwa. La hakika, tuhakikishe kwamba tuna si nafsi zetu na tunawashawishi wa Tanzania wenzetu, rais wetu huyu apate matokeo kamili, isiweko voti ya kukataa, ila mwenye kukataa tujue anakatalia nini, ana sababu gani. La pili, nchi yetu inaendeshwa kwa katiba, na katiba lazima tuienzi, tusiingilie, lakini twaweza tukitaka Twaweza kuiahirisha kwa muda mfupi ili kumpa, simite mzee Magufuli, maana haja mzee, tumpe rais wetu huyu kipindi kingine kimoja cha asante. Hichi ni asante.
Naona mzee Mwinyi anakaribia kumaliza sasa hivi.
Halafu tukisha tuendelee vile vile mpaka dunia ishe, lakini hichi maalumu kwa sababu kuna mengi alionayo na mengi nchi itayakosa vinginevyo. Asanteni sana.
Haya mzee Mwinyi, asante sana, asante. Mbona wewe hukukubali kuongeza siku zilizokuwa zimebaki? Au Mkapa mbona hakuongeza? Au Kikwete mbona hakuongeza? Lakini nimekuelewa mzee wangu, wewe ni mtani wangu, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.